Linaendelea katika mbuga ya kitaifa ya Amboseli katika kaunti ndogo ya Kajiado, ikiwa ni fursa muhimu kwa wanawake wafanyabiashara, haswa wasanii ambao sasa wanajipata katika ama wanapata kipato chao kutokana na uuzaji wa shanga za rangi mbalimbali za Kimasai, vito, bangili, mapambo mengine ya kitamaduni kwa wageni na wanaopenda tamaduni za Kimasai, haswa wanaohudhuria tamasha hilo. Kama anavyoripoti mwanahabari wetu Levis Musumba, juhudi hizi zinatarajiwa kuchochea ukuaji wa uchumi na vilevile kuwezesha wanawake katika maeneo ya mashinani.
Miaka michache iliyopita, wanawake hawa walitegemea mifugo pekee kujikimu kimaisha. Leo, kazi ya kushona shanga ambayo awali ilionekana tu kama sanaa ya kitamaduni ya mapambo, imegeuka kuwa chanzo muhimu cha kipato na chombo cha uwezeshaji wa kiuchumi.
Nachanganga pesa kila mwezi, nanunua hii bead kama cooperative, nanunua ngozi, nakuja kukata.
Kupitia msaada wa serikali ya kaunti na shirika la kazi duniani ILO, wanawake hawa wamepata mafunzo na vifaa na sasa wanajiandaa kuonyesha ubunifu wao katika tamasha la tatu la utamaduni wa Wamasai linaloendelea katika mbuga ya kitaifa ya Amboseli.
Mwanzo tulikuwa tunashona ile shanga ambaye sisi wenyewe tunavaa, na tukaja tukasaidiwa na kaunti, tukapelekwa na serikali yetu ya Kenya, tukapelekwa training, tukaenda kujua kushona na kuweka finishing, na tukawa tunashona kitu ambaye kila mtu anaweza nunua na anaweza furahia kifaa.
We want to give opportunity for young people, for young people to easily access opportunities that are within the tourism.
Wakiwa na ujuzi na maarifa mapya, wanachama wa Inyonyoro Women wanaona tamasha hii kama fursa kubwa ya kibiashara ambapo bidhaa zao za kitamaduni zinatarajiwa kupata ongezeko kubwa la mauzo.
Tunatarajia hiyo siku kama tutainuka kibiashara, kama watatupatia, watakuja kununua na watafaa na watafurahia ile kitu ambaye tunashona.
Tamasha la utamaduni la Wamasai si tu sherehe ya urithi wa utamaduni, bali pia ni soko hai linalowapa wajasiriamali wa vijijini fursa ya kupanua wigo wa wateja, kuongeza kipato na kuimarisha biashara zao.
And a lot of these groups will be displaying their wares, will be selling their wares at the Maa Cultural Week.
Our participation will be basically to even have engagement with the tourism players or stakeholders and identify areas that then we can promote the participation of young people and women, be it at beadwork production, be it tour guide, and the challenges that are facing the tourism sector and how then we can unlock them.
Kwa wanawake wa Kajiado, kila bangili na kila mkufu sasa unaeleza hadithi, hadithi ya fahari ya kitamaduni, uvumilivu na uhuru wa kiuchumi. Levis Msumba, KTN.
Naam, tukiachana.